Mgeni rasmi, mimi nimesimama hapa kwa niaba ya Akiba Commercial Bank kutoka makao makuu Dar es Salaam. Nimeambatana na wenzangu kutoka tawi la Mwanza wakiongozwa na meneja wa tawi Bi Harriet Bujiku. Mheshimiwa mgeni rasmi, Benki ya Akiba inatoa huduma zake katika mikoa mitano kwa hivi sasa ambayo ni Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Mbeya, makao makuu Dodoma pamoja na hapa Mwanza. Tawi la Mwanza lilifunguliwa rasmi mwaka 2016 ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa John Mongella. Mpaka sasa tumeweza kufikia zaidi ya watu 2005. Watu hao wameweza kunufaika na huduma zetu mbalimbali zikiwepo za mikopo na amana mbalimbali. Tunaishukuru jamii ya Mwanza kwa kutuamini na kutufanya chaguo lao. Akiba itaendelea kuwahudumia wakazi wa Mwanza kwa umakini na pia kama sehemu ya jamii, yani corporate citizen, tutaendelea kushiriki katika masuala ya kijamii hapa Mwanza katika nyanja mbalimbali zikiwepo elimu, afya, michezo pamoja na mazingira. Nafikiri wakazi wa Mwanza wanatambua mchango wetu katika nyanja hizi. Mfano, tumeshatoa misaada katika hospitali ya Nyamagana. Hivi karibuni tulishiriki katika kuadhimisha siku ya mazingira hapa Mwanza kwa kufanya usafi pamoja na kutoa misaada ya vifaa vya usafi.
Tunafanya kazi katika maeneo mbalimbali nchini, tunashirikiana na wadau mbalimbali. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na Savings Bank Foundation katika kuhamasisha elimu ya kuweka akiba, kuhakikisha elimu ya fedha inafika katika ngazi zote nchini, hasa katika vyama vyetu vya akiba, hasa katika vyama vyetu vya mazao. Kwa nini tunahamasisha katika kuanzisha vyama vya akiba na mikopo au kuanzisha kwa klabu za akiba na mikopo mashuleni? Ili kuweza kujenga utayari wa watu katika kujua kwamba hatuishi leo tu, tuna kesho ambayo kesho yetu lazima tuiandae leo. Vyama hivi tunavihamasisha kwa ajili moja, kuwahimiza watu kuweka akiba, lakini pia ni rahisi kupata fedha wakati unapokuwa umepatwa na shida.
Akiba nawaambieni, akiba ni jambo jema. Akiba nawaambieni, akiba ni jambo jema. Ni hakika kwa mbeleni na kukamilisha ndoto. Ni hakika kwa mbeleni na kukamilisha ndoto. Tuna akiba kwa leo, kesho yake uijenge. Watu wote watajua kuwa wewe una. Weka akiba ndugu, ufaidike. Weka akiba ndugu, ufaidike. Kidogo cha leo kikubwa kwa kesho, na tena ni hazina na furahi sana. Weka akiba ndugu, ufaidike.
Hizi shughuli tunazozifanya kusherehekea siku ya kuweka akiba duniani, ninyi SBFIC pamoja na wadau wote mliopo hapa, kama nilivyosema awali, shughuli hizi mnazozifanya hapa kwetu Mwanza, sisi tunazichukulia kama serikali, tunazichukulia kwamba ni sehemu ya utekelezaji wa juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuwaondolea umaskini wa Tanzania hapa nchini. Kwa hiyo Serikali kama serikali ina mikakati inayotekeleza, lakini tunashukuru na nyinyi upande mwingine mnaisaidia serikali yetu kuhakikisha kwamba jamii ya Kitanzania tunaondokana na maskini, hatimaye tukawa tunatekeleza ile falsafa aliyotuachia marehemu Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere inayosema polisi zetu siku zote zilenge katika kupigana na umaskini, ugonjwa na maradhi. Baada ya kusema haya, sasa naomba nitamke rasmi kwamba sherehe yenu au shughuli zenu hizi ambazo mnazifanya hapa Mwanza leo zimezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, tumpigie makofi mengi mengi tafadhali Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Ilemela kwa niaba ya mkuu wa mkoa John Mongella, yeye amekuwa mgeni rasmi. Tumpigie tena makofi mengi mengi tafadhali.
Tutakuja kuwafundisha kuanzia hela imetoka wapi, inafanya nini, inatakiwa ifanye nini kwa ajili ya maendeleo yetu binafsi, familia zetu na nchi yetu tukufu. Sasa mwezi mzima walimu SBFIC walikuwa wanapita kwenye shule moja moja, mkawa mnafanya mafundisho, mnaulizwa maswali. Shule moja nilienda nikakuta mmefanya vizuri, mnapewa vibubu. Sasa leo ni peak event, kilele. Na katika kilele, pamoja na kwamba wote tumefanya vizuri, mjipigie makofi, shule zote mmefanya vizuri.
That is good. From today I will be saving my money for my future uses. It is very important to save your money for your future benefit. Let us use Akiba Bank.
Okay, tuwapigie makofi mengi mengi tafadhali.